Nataka kuambia wanangu, usibembeleze mapenzi. Anayekupenda atakupenda vile vile ulivyo. Usilazimishe kuwa ngongoti. Usilazimishe kuweka mambo fulani fulani uwe ngongoti ili kwamba akupende zaidi. Nakwambia kama mtu anakupenda, anakupenda vile vile ulivyo. Narudia tena, hakuna jambo unaloweza kufanya asiyekupenda akupende. Lolote unalojaribu kufanya asiyekupenda akupende, unapoteza muda, kwa sababu anayekupenda anakupenda tu hata usipofanya kitu. Asiyekupenda hata kupenda, ataiga anakupenda ili ayapate yale ambayo anataka kupata kutoka kwako, lakini usilazimishe upendo. Asiyekupenda wachana naye, anayekupenda endeleeni naye, mjenge himaya yenu hapo na mumtumikie Bwana kwa jina la Yesu. Usidanganywe na mtu. Narudia tena, hata kama ungenunua kiwanja kwenye sayari ya Mars ukamjengea gorofa asiyekupenda, ukawa unampeleka kule likizo mara mbili kwa mwezi, atakuwa muongo tu. Atasema bwana, nachukua ndege yake space shuttle kwenda kwenye mwezi, simpendi. Maisha yametengenezwa kwamba kuna wanaokupenda na wasiokupenda. Wasiokupenda wachana nao, wanaokupenda endelea mbele. Na usibembeleze kupendwa. Upendo ni natural. Mtu mwenye njaa akiona ndizi haombwi kula, tamua tu ameifuata. Na ukimnyima ananuna. Akiona chungwa, jamani, si kuna afya ya machungwa hapa. Mtu I love you, I love you, amenenda hivi, achana naye. Utapoteza muda. Utaliwa hela zako, utapotezewa muda wako, halafu mtu atakuacha. Anayekupenda, ukipata anayekupenda umepata zawadi. Awe ana mali au hana mali. Binti zangu, ogopa sana kuolewa na mwenye mali asiyekupenda. Masharti yanatiririka kama maji. Leo usiondoke, leo usiende, leo usifanye hivi, leo usifanye hivi. Yeye ndio wa kwanza kuanzisha ugomvi. Yaani wewe yeye hajawahi kukosea hata siku moja. Wa kukosea ni wewe tu. Umechelewa ni wewe tu. Yaani wewe tu. Paka unasema nakoseaga mimi, tunaambiwa si ni wewe. Unataka tukosee kama kundi, si wewe. Paka ulishakosa ujasiri, upo tu, uko kama paka tu. Hata kule kuargue na mmeo, kuongea, mme wangu unaendeleaje? Wewe nyamaza, unaongea nini? Si mapenzi hayo, mapenzi sio utumwa. Kabla mtu hajawa mpenzi wako, anakuwa ndugu yako. Unambeba kama ndugu yako, kama binadamu. Mapenzi ni gundi inayokuja baadaye, lakini ubinadamu ni gundi ya asili inayokuwepo kwa watu wote. Mtu asiyekutendea kama binadamu hawezi kukutendea kama mpenzi. Fanya vyote ufanyavyo. Unanielewa eh? Upendo hauchoki. Upendo haujivuni. Upendo hautakabali. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo haukosi kuwa na kiasi. Upendo hautafuti mambo mengine. Upendo hufurahi pamoja na kweli. Ikiwepo unabii utakoma. Ikiwepo unabii utakoma, lakini upendo utadumu. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Wanaume, kama umeoa mke anayekupenda, mshikilie, ni hazina. Kaa naye. Kaa naye. Yule anayekubadilisha tai anakudanganya, ni uongo. Ule mzigo alionao mkeo wa kukufulia, wa kukuvumilia, wa madeni, unadaiwa nyumba hajatoka, hamjalipa kodi ya nyumba hajatoka, bili ya umeme mnadaiwa, anajua madhaifu yako mengi na amekufichia. Yule anayekurekebishia tai hajui. Hajui. Mama wa nyumbani anajua kuna baadhi ya nguo zako zinachawa. Yule huwa anakuona umenyoka tu, mkurugenzi, mkurugenzi. Kabla ya kuwa mkurugenzi kuna watu walionisuka mpaka nikawa mkurugenzi. Kabla ya kuwa mkurugenzi kuna watu wamekesha nikawa mkurugenzi. Tuseme haleluya. Tuseme haleluya. Mama wa nyumbani wa muhimu sana. Mama wa nyumbani, unapoondoka nyumbani kuna utulivu, kuna amani.
Nenda mume wangu ukapambane na Mungu awe pamoja na wewe. Lile neno tu. Ukirudi, pole mume wangu umechoka, maji ya kuoga haya hapa, chakula hiki hapa, pumzika mume wangu. Hayo maneno ni makubwa kuliko unavyofikiria. Kuondoka nyumbani ukiwa na utulivu kwa mwanaume ni zawadi inayozidi zawadi zote. Waulize wanaume hapa. Unapoondoka nyumbani hata kama umekosea, lakini mkeo anapokupokea, pole pole, ilikuwaje? Ukisema anasema nimekuelewa. Yule mwanamke kabla hujaingia utanieleza, utaniambia. Kwa hiyo mwanaume akikosea anawaza akosee zaidi. Anawaza leo ninapokwenda kule inabidi atafute mahala pengine. Akienda kwa wale mtaani wale, anaambiwa bwana karibu sana baby, karibu sana, umechoka sana. Anawaza nikienda nyumbani leo kinakwenda kuwaka. Kuna Farao na Herode wa nyumbani, hamna mchezo, haji. Wanadamu wote wana mapungufu. Wenye miili, kwa sababu ya miili yao inawaletea mapungufu yanayotokana na mtu wa nje. Jifunze kuvumilia. Mvumilie huyo baba, atakuwa atafika mahala awe mtu mzuri. Walikuwepo wakorofi kama yeye, walikuwepo kina Sauli wa Tarso, wakabadilika, sembuse huyo mmeo. Umenisikia eh? Na kina baba, ukipata mke ametulia, mlee. Kuna vimtu kule nje vya ajabu vinataka maokoto. Usifikiri wewe unapendwa, yanatafutwa manini? Maokoto. Eti I love you baby, I miss you baby, maokoto. Huyo mama unayeishi naye ana maokoto, hana maokoto. Wewe umenielewa? Huyo amenielewa. Wanawake wenzako watanielewa tu. Huyo mama unayeishi naye ana maokoto, una maokoto, huna maokoto, yupo. Mna mboga chukuchuku na dagaa chukuchuku, yule mama yupo. Mnakula mchicha, mnakula matembele, yule mama yupo. Hamjalipa kodi ya nyumba, muwe mnalipa, yule mama yupo. Unadaiwa madeni, yule mama hajawahi kuwaza aende nyumbani, yupo pale. Anajua kwamba kwenye ukoo wenu kuna migogoro mingi, lakini yule mama yupo. Wale unaowaona hawajui hata migogoro iliyo ndani ya familia yenu. Wao wanaangalia suti, wanaangalia tai, wanaangalia viatu, wanaangalia Land Cruiser. Yule uliye naye uko naye tangu mnapanda bajaji enzi zile, uko naye tangu mnapanda bodaboda, uko naye tangu mnapanda baskeli. Huyo amekukuta juzi na Land Cruiser, anasema I love you baby. Wanaume changamka, shikana na mke wako, songa mbele, somesheni watoto wenu na familia yenu, msonge mbele, tujenge taifa la Tanzania, tuzuie mimomonyoko ya maadili yaliyokumba taifa letu. Naongea na mwanaume, mwanaume anayenuna ujue nimemchapa yule. Nimemchapa yule. Mwanaume nisikilize. Wengine wote unaowaona kule ni vibarua. Mwenye shamba ni mama anayekaa nyumbani, ndiye anakulisha, analea watoto wako. Kuna wakati unakuja umechoka, anakuambia pole. Anaambiwa maneno mengi ya kuumiza na watu, anavumilia, hajawahi kukuambia. Anajua kabisa, anaambiwa mumeo kafanya hivi, mumeo kafanya hivi, mumeo kafanya vile, mumeo kafanya hivi, lakini yeye anavumilia, hajawahi kukuambiwa. Lakini wewe leo ukiambiwa neno moja tu kuhusu mke wako, chukua mabegi, chukua mabegi, chukua mabegi. Wewe ukiambiwa chukua, afadhali huyu mwanaume umenielewa. Asante, mpige makofi huyu mwanaume amenielewa. Huyu mwanaume amenielewa. Kaka umenielewa. Mkeo atakuwa na raha sana. Umenielewa sana. Amenielewa huyu kaka. Unajua kwa nini kuna watoto wa mitaani? Ni kwa sababu ya mapenzi kati ya mume na mke. Mapenzi yakivunjika, huyu mwanamke anaondoka na wewe unaondoka. Mwanamke huyu anayeondoka Hajafikia uwezo wa kukaa kama mjane bila kuolewa. Atakapokwenda kule ataolewa. Ina maana hawa watoto wakienda kwa mama watakuta baba wa kambo. Huyu mumeo na yeye aliyeacha hajafikia umri wa kutokuoa, naye ataoa mke mwingine. Kwa hiyo kule kutakuwa na mama wa kambo. Wakienda huku kuna baba wa kambo, wakienda huku kuna mama wa kambo. Nikwambie, pamoja na vituo vya kulelea watoto yatima, usidanganywe. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kulea kama mzazi aliyekuzaa peke yake. Mzazi aliyekuzaa, hata kama unamuona wa ajabu, shikamana naye, gandamana naye, fuatana naye. Watoto nisikilizeni vizuri. Mzazi aliyekuzaa, mama amekuweka tumboni miezi 9. Huwezi tu ukasema huyu mama leo ni mchawi. Kwa nini asinge kunyonga wakati anakuzaa? Amekuzaaje? Umekuaje? Na wewe umeokoka, ni mwana wa Mungu, unaogopaje wachawi? Unafungulia mbwa. Mfungulia mbwa. Unasema Baba, katika jina la Yesu, wamenijia kwa uchawi na kwa madunguli na kwa popo na kwa fisi na kwa bundi, mimi nawajia kwa jina la Bwana majeshi, na twaa upanga. Ukisema tu hivyo umeshaondoka, umeshaenda na upanga wako, umeshatia mtu panga kule. Umenielewa ndugu zangu? Umenielewa? Watoto mliopo hapa wote, mama yako wa ganda lako, lile dongo lako ni wa muhimu sana. Amebeba kwenye mwili wake miezi 9. Vitoto kwenye mwili huwa vinageuka, wakati mwingine kanakaa hivi. Unamkuta mama kakikaa hivi, analishikilia tumbo hivi. Umo wewe, yumo Frenki Marafiare, yumo Baraka Tege, yumo Msimbe, yumo Paul, yumo Costa, yumo Askofu Gwajima tumboni. Mara kanakaa hivi kanapiga piga, mama anageuka haraka haraka, anakazuia. Leo lile dongo lile unadharau kweli kweli. Hupeleki hata sukari wala chumvi wala kanga wala kitenge kwenye maisha haya, ili roho yako iingie kwenye dongo. Yuko aliyelitengeneza na kulitunza dongo. Angefanya uzembe tu, roho haina pa kukaa. Ungesepa wewe ukaenda wapi? Mbinguni. Mwanaume aliye na ugomvi na mkeo, pataneni leo. Mwanaume kama uko hapa na kuapisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuna wengine wamekuja hapa kanisani lakini ana ugomvi na mke wake, tena wametifuana asubuhi asubuhi hii. Wamekuja kanisani, mama ametangulia, baba amekaa nyuma, mama amekaa mbele, anasubiri baada ya ibada wakanuniane tena. Roho Mtakatifu azungumze na wewe leo, utoke hapa uje utubu. Format nzuri ya kulea nyumba iko na mwanaume. Sikiliza vizuri, mwanaume ndiyo mlezi wa nyumba. Mwanaume kama ni mzuri, mwanamke hata kama wewe mkorofi kiasi gani atanyoka. Mimi nakwambia, of course wapo wanawake wakorofi, wapo, sikatai. Lakini mwanamke mkorofi akipata mwanaume mzuri, mwanaume anatuliza familia. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Si wewe ndio ulimtafuta, ukujua kwamba ni mkorofi. Kwani alikutafuta wewe? Wewe si ndio ulimtafuta? Ulikuwa unajua Mungu amekupa neema. Biblia inasema wazi, enyi waume muishi na wake zenu. Kwa nini? Muishi na wake zenu kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema enyi waume muishi na wake zenu kwa maombi. Hapana, enyi wanaume muishi na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo mwanaume ambaye ana shida na mke wake, akili si nzuri. Kwa akili maana yake anaweza kaongea sana, wewe ukanyamaza. Ndio akili maana yake. Ukampisha, akaongea akaongea, wewe unyemenyana, akaongea, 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 akaongea. Ukiwa amepungua kuongea, unafungua mlango unatoka pole pole. Ukirudi jioni unarudi na kanga na vitenge, ndio akili yenyewe. Unarudi na mafuta, unarudi na perfume, unarudi na wigi, unarudi na cheni ya dhahabu ya shingoni, unarudi na pete za dhahabu, unarudi na wigi nzuri anayoipenda, unarudi na viatu.
Unapiga magoti unamwambia baby, nimekuletea viatu hivi, sasa yaishe. Wewe unajua kabisa hujakosea. Unajua kabisa hujafanya nini? Hujakosea. Unapiga makofi, baby yaishe, nimekuletea. Moyo wake anaanza kujisikia mimi kwa mwanamke unasikia ameanza kulia, hata mimi mwenyewe nisamee, hata mimi ameguswa. Sasa mwanaume asiye na akili, mwanamke akichemka kwanza kuongea, yani mimi mnanionea, ninasikia kuna watu kule, na wewe unaniambia hivyo, unaniambia hivyo. Mwanamke huwezi kumshinda kuongea. Mimi nakwambia sasa, wanawake akikwambia neno moja tu, hulali usiku kucha. Anakwambia tu, wewe na wewe ni mwanaume hivyo sasa unavyojiona. Neno moja tu anakwambia wewe unavyojiona hivyo na wewe ni mwanaume. Anasema mimi nipo, walioolewa ni kina fulani. Unajiuliza, nimesikia vizuri, naota ni uwe mtu? Na kushauri, do not argue with a woman. Women talk. Tuna telephone, tuna teleconference, tuna telex, tuna telecommunication, tuna telewomen. Women talk. Wanawake hawana nguvu ya mwili, nguvu zao ni kwenye maneno yao. Baba mmoja aliniambia mimi, sita usahau mfano ule. Akaniambia yeye ni bouncer, ananyanyua vyuma. Mke wake ni mwembamba tu. Siku moja sio wakakosana nini, kale kadada kakamwambia, kwa taarifa yako leo hutoki ndani ya chumba hiki, hutoki. Kakamwambia, kwa taarifa yako leo nasema hutoki humu ndani. Hakajasimama mlangoni. Kanasema hivyo, kamelala kitandani. Anakisema, unaniambia hivyo? Si utoke, mlango uko wazi. Kanamwambia si utoke. Anakarukia pale kitandani kwenda kukakaba, kupiga ngumi, si utoke. Yale maneno tu kwamba ananiambia mimi sitoki. Kuishi kwa akili maana yake wanawake miili yao kuna wakati mwingine wana emotions zinazotokana na maganda ya miili yao ya nje. Lazima ujifunze kuelewa hii miili ya nje ina chemistry yake. Kuna madawa yamo ndani ya mwili huu. Wakati mwingine madawa yakichanganyana, mwanamke namna yake ya kuwaza inakuwa tofauti. Lazima ujue sasa, sio kwamba anipendi, chemical reaction ime undergo. Lazima ujue kwamba sio kwamba hanipendi, hapana, kuna kitu kimetokea tu. Sasa wale wanawake wenye akili nzuri, kama anaona mwili wake kuna kitu kinaenda vibaya, karaha karaha tu, anajisikia ni karaha tu, yani atukane mtu. Kama ana akili anajijua kwamba leo sijisikii vizuri. Ukimwongesha anakuambia naomba niache leo, siko vizuri. Unanielewa? Anaongea vizuri, naomba leo niache, siko vizuri. Ukimwangalia anasema pumbavu, si uniache. Kila mtu mwanaume mwenye akili anajua anachoongea. Wasio na akili tu ndio hawataki kujua, kwa sababu washazoea ugomvi. Usimpige mkeo, kapigane na wanaume wenzako. Mwanamke utapiga wapi? Mwisho wake utakuwa polisi. Ila mwanamke mwenyewe anakufuata, njoo sasa, njoo sasa, anakukoa ili umpige. Anajua ukimpiga yani silaha yako umpige afe upate kesi. Kwa hiyo muone, muone, nipige basi, nipige. Anaweza hata kuchukua viboko akaanza kukuchaza viboko.
Ndio maana ya umoja wa wanaume wanaopigwa na wake zao umeanza Dar es Salaam hapa, na ni wengi. Wale walio mikoani hamuelewi, hapa kuna umoja wa wanaume wanaopigwa na wake zao. Sio kwamba ni wajinga. Anakuta ameoa mke wa namna fulani, anaona nikimpiga mimi nitaumia, tukiachana watoto wataenda wapi? Hebu piga yaishe. Kanaanza kuchapa, ulikuwa wapi? Chape, chape. Baadaye mwanaume anachoka anakashikilia hivi, nimekoma, nimekoma. Madongo. Huu udongo una tabia ya asili ya dunia hii ndani, na ndio maana ukiufisha mwili asili hizi zinakufa zote kabisa. I tell you, unapoufisha mwili, asili za hasira, asili za ugomvi, asili za mood, asili za kuchukia huyu na kupenda huyu, asili za ukiwa mjamzito unapenda kula dagaa sana au kunywa maji sana. Mtu yuko mjamzito anataka apate fenesi la kutoka Mbagala, anakuambia kabisa lete fenesi ya kutoka Mbagala, mafenesi ya Mwenge na ya jua. Wanawake wajawazito, ukileta fenesi la Mwenge akinusa la Mwenge hili, utafikiri mganga. Wana chemistry mwilini mwao. Understand, nenda Mbagala kamletee fenesi lake la Mbagala. Fenesi la Mbagala hili hapa. Kwa sababu mwili una mtu mwingine ndani. Mwili hauwezi kuwa sawa sawa. Mwili una mtu mwingine ndani, kuna reaction mbalimbali, kuna maneno ameambiwa na watu kuhusu wewe hataki kukwambia kwa sababu hataki kupoteza, kuna maneno ya uongo, hana nguo, majirani wana nguo wamemlingishia ulipokuwa haupo, vitoto vya jirani vimeenda pale vimeambia tunakula wali, hebu nusa mkono, tumekula nyama, nusa mikono, hajawahi kula nyama mwezi mzima. Yani jana umeleta matembele na juzi matembele, anajua huna, lakini sasa anatamani ale kitu kizuri, lakini anajua huna. Ile hasira hiyo, umetoka wapi? Umetoka wapi? Alafu na wewe nitakuchapa, wewe nichapa nini? Tayari. Na wewe umeshachukua mabegi. Chukueni mabegi. Siku hizi ukimfukuza mwanamke mnagawana katikati. Usidanganywe na watu kwamba ni kama zamani, chukua mabegi yako hata kama hafanyi kazi. Ulikuwa unapikiwa na nani? Ulikuwa unanyoshewa na nani? Mnagawana katikati pale. Tunahesabu viwanja, mwingine chake, mwingine vyako. Ndoa ni ya milele. Ndoa ni ya milele. Ndoa ni ya nini? Ya milele. Na ndio maana kabla hujaoa chagua vizuri. Ni afadhali kutokuolewa kabisa mpaka ukafa bila kuolewa kuliko kuolewa na atakayekutesa. Sawa sawa wana wa Mungu. Sawa sawa wana wa Mungu. Nitaka dongo niliweke sawa sawa ili niongee na mwenye dongo. Sawa sawa sawa. Sawa sawa.